Maonyesho haya ya Sabasaba tumekuja na mbadala wa makaa ya mawe, kwamba sasa hivi dunia iko katika kupambana sana na utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo tunajaribu kutoka kwenye mambo ya ukataji wa miti ajili ya mkaa kuja kwenye matumizi ya mkaa wa mawe na matumizi ya gesi. Kwa hiyo kama shirika la Madini la Mataifa tumekuja na mkaa wa mawe ajili ya matumizi ya nyumbani ambao umeshachakatwa, umepunguzwa nguvu kutoka kwenye matumizi ya viwandani kuja kwenye matumizi ya nyumbani. Ni mkaa mzuri, una viwango vya ubora vyote vimethibitishwa, hauna moshi, hauna vumbi, ni mkaa safi sana ajili ya kutumia. Mkaa wetu wa mwanzo, mkaa tukishauchimba mkaa wenyewe kuna process tunaufanyia, tunauchakata. Kuna finance tunaitumia, unachukua mkaa tuna minimize size. Tuna heat kwenye temperature ambayo inakuwa imefunikwa kwenye chombo ajili ya kupunguza nguvu. Tukishapunguza nguvu ndio tunautoa, tunaufanyia packaging ajili ya matumizi ya nyumbani. Ni mkaa mmoja hauna shida. Mikaa ya zamani ukiitumia kwenye majumba unakuta saa zingine unachafua bodi ya nyumba, gypsum board, na unapata shida, lakini hii haina, hewa yote imeshaondolewa. Ukipika unapika tu kawaida na unatumika kwa muda mrefu sana. Unaweza ukapika maharage yakaiva, ukapika nyama ikaiva na ukapika ugali pia ikaiva kwa hayo hayo makaa ambayo utakuwa umeyatumia. Na uzimaji wake ni kwamba ukishamaliza kupikia ni kwamba unayamwaga labda kama ni chini kwenye sehemu nzuri, unayafunika. Yakikosa tu hewa ya oxygen ni kwamba yanazima. Kesho pia unaweza ukayarudisha kwenye jiko na ukawasha kama kawaida. Uwashaji wake ni wa kawaida kabisa ambao tumezoea kuwasha mkaa wa kawaida. Huu mkaa wetu tunategemea kabisa utakuwa kwenye packaging tofauti tofauti. Tutakuwa na packaging ya kilo 1, kilo 2, kilo 3, kilo 4 mpaka kilo 5. Na pia tunategemea huu mkaa wetu tutausupply kila sehemu. Kwenye supermarkets utakuwepo, maduka ya kawaida utakuwepo, tutakuwa na masupplier wadogo wadogo na pia wakubwa. Kwa hiyo tunachotegemea sisi ni kwamba upatikanaji utakuwa unapatikana kwa njia rahisi zaidi. Na tutategemea kila kona ya Tanzania utafika tu. Ili lengo ni kutunza tu mazingira kutoka kwenye ukataji wa miti na kuja kwenye matumizi mapya ya makaa ya mawe.